Yes, dunia imeona, Afrika imeona, Tanzania imeona.
Unapata kutazama muda huu shangwe hizi na shamra shamra ambazo zinaendelea hapa katika uwanja,
Tanzania hatujatoka bali tumetolewa. Tumetolewa na hujuma na fitna za wazandiki wa mpira. Nadhani katika gemu ambayo iliyoniuma ni gemu hii ambayo tuliotolewa kwa hujuma.
sema dhidi ya Morocco.
Yes, dhidi ya Morocco. Unajua kuna mambo mengi watu wanaweza kawa hawajui.
Wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Huku Morocco kuna mtu mmoja anaitwa Fauzi Lekjaa.
Cha kukusihi mtazamaji, endelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii
Fauzi Lekjaa ni makamu wa pili wa rais wa CAF, anatokea Morocco. Kwa hiyo huyu ndio mastermind wa mambo yote ambayo yanayotokea katika michezo. Simba ilicheza hapa yalikuwa haya haya, na Tanzania na Morocco yamekuwa haya haya. Lakini sisi kama mashabiki, sisi kama wadau tumesema kwa hicho walichokifanya Taifa Stars wanastahili pongezi.
tukiwa live hapa kutoka katika uwanja wa ndege hapa tukiripoti kile ambacho kinaendelea hapa, mashabiki wa timu ya taifa Tanzania wakiwa na katika kilele cha furaha cha kuipokea timu yao, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Wanastahili kupongezwa. Kwa sababu gani? Tumetolewa kihujuma, lakini pia katika ile ile ligi game ya kwanza tu tunafungwa na Nigeria, kila mmoja akawa anasema naiona kama kuna kitu, of course, yani asilimia watu wengi kasoro, yes, kasoro wachache tu kama wakina Kevo, yeye kila siku ni kupondaga tu, yeye kila siku kuponda.
Taifa Stars ina kitu, walianza kushtuka,
Mwisho siku ile Tanzania tunatolewa kwa hujuma, akasema da, kweli bwana tumetoka kidhuluma. Sasa nikawa namshangaa huyu mtu vipi, si alikuwa anatuponda?
hiyo dhuluma ameiona leo.
Aha, sasa ndio kwa hiyo hapa inatuonyesha Tanzania ya zamani, Taifa Stars ya zamani na ya sasa hivi kidogo kuna mabadiliko, lakini kikubwa serikali waendelee kupromote michezo. Tuna AFCON inakuja, lakini pia coach naomba asisumbuliwe.
Miguel Gamondi wamwache.
Yes, of course, kwa sababu kitu ambacho mimi ninachopenda Miguel Gamondi ana misimamo yake ambayo anasema nitakupa namba kutokana na mimi ambavyo ninapokuona mazoezi. Nani leo alitegemea kama Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akaanza na akazima mwanzo hadi mwisho? Hakuna. Lakini pia kuna mtu anaitwa Alphonse Mabula, kila mmoja alikuwa hamjui, lakini anapokionyesha kinaonekana vizuri. Of course, naomba sana serikali huyu Gamondi wamwangalie kwa jicho la pili. Simdisrespect wa makocha aliyopita, hapana, mimi naheshimu mchango wao, lakini Gamondi tumwangalie kwa jicho la pili, ana kitu atatufikisha mbali. Lakini pia tumekutana hapa pamoja kuishabikia timu yetu, lakini kama kuipokea, na huu ndo uwe utaratibu wetu wa kupokea timu yetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Hivi tunaanza kuiga mazingira ya Ulaya taratibu taratibu. Yes, mazingira ya Ulaya ni hivyo. Kila pale ambapo tunapo nani inaonekana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.